Ninachokiomba ni dua. Huku tunakokwenda, tunakwenda kuchagua makamu mwingine wa kwanza wa rais.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Kibacha cha Kahawa. Leo tuna mgeni Brother Amran kutoka Leeds Swahili Culture Community. Brother Amrani ni mwenyekiti wa Leeds Swahili Culture Community. Brother Amran, karibu.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Saleh, asante sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako cha Kibacha cha Kahawa. Asante sana.
Brother Amran, ukiondoa nyumbani, kwa mara ya kwanza ulikutana naye wapi Almarhum Maalim Seif Sharif Hamad?
Sheikh Saleh, mimi kwa kweli kwa mara ya kwanza kabisa kukutana na Maalim Seif nje ya nyumbani, nilikutana naye mwaka 2000 wakati nilipokuwa naishi New York. Nimekutana naye takriban mara tatu wakati naishi maisha ya New York pale. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2000, ilikuwa alikuja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2000, na alikuja mwaka 2001 tena baada ya uchaguzi na matokeo ya uchaguzi ya mwaka 2000, alikuja mwaka 2001. Alikuja mwaka 2002 pia nilikutana naye, na alikuja mara ya mwisho kukutana naye Marekani ilikuwa ni mwaka 2003.
Ulimwonaje Almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, yule wa nyumbani na huyu uliokutana naye Marekani?
Almarhum Maalim Seif Sharif Hamadi, yule wa nyumbani na yule tuliomuona kabla nitazungumzia kipindi ambacho tuko Marekani, ni Maalim Seif almarhum alikuwa ni yule yule. Zaidi tunaweza kusema kwamba akiwa nje, kipindi kile kukutana naye Marekani, alikuwa labda zaidi alichokuwa nacho ni kwamba alikuwa karibu sana na watu, kwa sababu mara zote hizo zilizozungumza tumekutana New York, tumekutana katika mji wa Mount Vernon mara ya kwanza, tumekutana katika mji wa Bronx, tumekutana katika Brooklyn tumekutana naye, na mwisho tumekutana naye katika ubalozi wa Tanzania, mtu wa kudumu pale, ubalozi wa kudumu nyumbani kwake. Alikuwa na mwingiliano zaidi, naweza kusema labda akiwa nyumbani na huku nje alikuwa mwingiliano zaidi na watu, alikuwa hajui kwamba huyu anatoka wapi, anazungumza Kiswahili, hazungumzi Kiswahili, anakuwa zaidi karibu, anakuwa na ule mwalaka manake wa kuzungumza na kuchanganyika na watu. Unapata bahati ya kula naye pamoja, hakuna mambo high table sijui nini yale yote anayaondoa. Kwa hiyo tunaweza kusema kikubwa kwamba almarhum Maalim Seif Sharif Hamadi wa nje alikuwa tofauti zaidi na wa nyumbani, kwa sababu nyumbani anakuwa yuko na watu wanamzunguka, walinzi na kila kitu, na japokuwa kule kuna protocol zipo nje ziko huko kwetu, lakini anakuwa zaidi in deep na watu na kuzungumza na kuwasikiliza watu. Hichi ni kitu ambacho kikubwa ambacho nimekiona kwa almarhum Maalim Seif Sharif Hamadi wakati kipindi kile tuko New York, jinsi ambavyo wakichanganyika na watu.
Maalim alikuwa na msemo husema ya guju. Je, ni sifa zipi ambazo umemuona anazo yeye kama binadamu na watu wengine hawako nazo?
Maalim kama tunavyojua almarhum ana sifa nyingi kusema kweli, watu wamemsifia sana, lakini mimi kitu ambacho nilichokiona wakati ule pale Marekani mara zote tukutana naye, kikubwa hasa nilichokiona kwamba alikuwa anahimiza sote kwa ujumla ni tusome. Tumepata opportunity ya kuja nje na opportunity za kusoma zinapatikana, basi tusome. Sio kusoma sisi tu, alikuwa anatuhimiza na wale sisi tuliokuwa na familia kwa mfano kwamba tusomeshe kizazi chetu kwa imani kwamba tutasoma, tutaelewa na tutakuwa na mafanikio ya kusoma. Kwa hiyo zile qualifications zetu na ule ujuzi wetu, alikuwa naamini almarhum Maalim Seif kwamba tutarudi nyumbani sote, uwe ni kutoka Tanzania bara, uwe kutoka Tanzania visiwani, kwamba kuna siku tutarudi nyumbani. Kwa kisomo chako na ujuzi wako na elimu yako itasaidia kujenga maisha ya nyumbani. Katuhimiza sana kusoma, kusema kweli sana sana katika kipindi kile alichokuwa anakuja. Kahimiza vingi, lakini hichi mimi nimekichukua leo kwamba alikihimiza sana kusoma kwa kwetu sote kwa pamoja.
Brother Amran, je, Leeds Swahili Culture Community ni nani? Kwa sababu wengi hawaielewi Leeds Swahili Culture Community ni taasisi gani?
Na umeniuliza swala la Leeds Cultural Community. Leeds Swahili Cultural Community ni community ya watu wanaozungumza Kiswahili kutoka Afrika, watu wanaozungumza Kiswahili.
Tumejikusanya hapa, tuna community yetu hii alhamdulillah. Kuna watu kutoka Tanzania, tuna watu kutoka Kenya, Uganda, yani East Africa, tuna watu kutoka Burundi, tuna watu kutoka Rwanda, Congo, ambao wote hawa wanazungumza Kiswahili. At the same time, yani tuna jamaa zetu kutoka nchi za Kiarabu, especially Oman na UAE, United Arab Emirates, wazungumzaji wa Kiswahili wenzetu wapo. Tuna watu kutoka sasa wamejiunga, watu kutoka Eritrea, tuna watu kutoka Ethiopia tunao, alhamdulillah, mpaka Sudanese tunao, Somalis tunao mpaka sasa hivi, wote wamejiunga na Leeds Cultural Community. Kama tulivyosema kwamba Leeds Cultural Community ni community ambayo ina ya watu wanaozungumza Kiswahili.
Najua almarhum kila ukikutana naye anakupa kitu chingine kipya. Je, ulivyokutana naye Uingereza hapa Leeds, ulipata funzo gani jingine kubwa kutoka kwake?
Niliyopata kwa almarhum Seif Sharif Hamadi kubwa hasa nitazungumza baki kipande kidogo tu ambacho hapa UK sasa hivi ambapo ninapoishi katika mji wetu wa Leeds, alhamdulillah tulipata jumuiya, alikuja wakati UK tukamwalika. Nitazungumzia elimu tuliyoipata hapo. Alipokuja sisi tulijua kwamba tunapokea mtu mkubwa kama unavyojua, kwa tulikuwa tumemkaribisha sisi kwa wajibu wetu kumtengenezea kila kitu, makazi, malazi na kila kitu. Mzungumzaji mwenzangu alishazungumza hicho kitu, tutaka kumzungumzia five star hotel na nini. Alipokuja kwenye kula sasa, kabla ya kutoka kuchukua ile hoteli, ile nyumba tuliomkaribisha, alisema kwamba hapa hapa mimi ndo pananifaa, mimi nitalala hapa, kama ni kwenye kochi au kama kwenye kitanda au kwenye godoro, nitakaa na nyinyi hapa hapa. Kwa kwenye hiyo nyumba ndo alisema kwamba anaweza kukaa. Kwa hiyo yale ni maisha yaliyotuonyesha kwamba sio kwamba mtu uko juu. Nafikiri kila mtu anajua almarhum alikuwa mtu gani, mtu wa watu, mtu wa kila kitu, kwamba si mtu wa kuwa na vitu kama hivyo, japokuwa hakuwa na, alionyesha kwamba hakuwa anajikweza. Kwa hiyo ile ilituonyesha, na hasa alipokuja akakuta ule umoja wa Leeds Culture Community upo pale pamoja. Kwa hiyo akaona kwamba hawa ndio wenzangu nikae nao. Kwa hiyo pale elimu niliyoipata nataka kuchukua hili.
Naam, hapa umeelezea Leeds Swahili Culture Community. Asante sana. Je, ina faida gani kwa Watanzania wanaokuja hapo nchini Uingereza au sehemu ya Leeds?
Kwa kuongezea tu kwamba Leeds Swahili Culture Community tunakuwa na party vile vile ambayo tunakuwa kubwa hii, tunasaidia jumuiya ya watu kutoka nyumbani. Tutakuwa na wanafunzi wanakuja, kuna university karibu tatu hapa Leeds, au nyingine zimeshikana na Leeds kama Bradford, Sheffield na nyingine Leeds University, kuna Baker University hapa. Watu wa nyumbani wakija, tunakuwa tunatoa huduma, maana sasa tuseme kwamba tunasaidia, tunatoa huduma kwa mambo ya kama mambo ya nyumba, kuwasaidia kutafuta nyumba, kuonesha ni kitu gani na kujumuika na sisi katika community yetu. Alhamdulillah, hii tumelifanya sana sana. Watu wanakuja hapo kuchukua degree zao miaka 3, kuna kuja kuchukua master zao mwaka, kuna watu wanakaa hapa miaka 4 na familia zao kuchukua PhD. Tunakuwa nao na tuna mifano mingi tu, watu wengi tumesharudi zao nyumbani, washarudi ambao tulikuwa nao hapa, alhamdulillah tumeshirikiana nao kwa mambo mengi. Kwa hiyo Leeds Swahili Culture Community ni community ya kila Mswahili. Haimati wewe unatoka Tanzania, Kenya, Uganda, wewe as long kwamba ni Mswahili, unazungumza Kiswahili, kama unatoka Omani, kama unatoka Tanzania, kama unatoka Kenya, Congo, wewe ni sawa sawa katika community yetu. Hizo ndo yani ndo culture community, yani Leeds Culture Community ilivyo kiukweli yani. Asante sana.
Asante sana Brother Amran kwa kutenga muda wako kuwa nasi. Kweli kutembea kuona mengi, kutembea kusoma. Asante sana, karibu uwe nasi wakati mwingine.
Shukran sana Sheikh Saleh kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako cha Kibacha cha Kahwa. Nimefurahi sana kusema kweli. Na mimi nitamalizia hapa kwa leo kwa kusema kwamba tuwatake maghfira, tuwatake maghfira wazee wetu, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, jamii wote kwa ujumla, tuwatake maghfira kutangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu inshallah na sisi pia atujalie afya njema na haya maradhi yaliyokuwepo duniani, na pia atujalie mwisho mwema katika safari yetu ya maisha. Hapa leo tumemzungumza almarhum Maalim Seif Sharif Hamadi. Kwa kumalizia tu kwamba ni kigezo kikubwa sana katika kigezo cha ubinadamu wa mtu kutakiwa alivyo. Alhamdulillah kwamba tumeona sifa zake ni nyingi sana. Naye ni binadamu vile vile, pengine na mapungufu yake. Kwa hiyo tumuombee katika safari yake vile vile, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, amjalie pepo Firdaus, na sisi kama nilivyosema tujalie mwisho mema. Nimefurahi sana na ninakukaribisheni sana Waswahili wote katika nchi zote za ulimwenguni Kwamba hapa kwetu kuna Leeds Swahili Culture Community. Siku yote mkifika UK tutafuteni, sisi ni ndugu zenu, tupo na tumeestablish community yetu hapa vizuri, alhamdulillah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji, huyo ni Brother Amran kutoka Leeds Swahili Culture Community. Asante, shukran kuwa nasi, jazakallahu khair. Tutaonana tena katika vipindi vijavyo vya Kibacha cha Kahawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.